Mgombea urais kupitia chama cha ACT Wazalendo, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, leo hii wakati akizungumza na wahariri pamoja na waandishi wa habari amesema kwamba chama hiko tayari kimeshagundua njama ambazo amedai ya kwamba zinatarajiwa kufanyika za kuwatoa mawakala wa chama hicho ili uchaguzi huo urudiwe, na kwamba chama hiko kinafahamika kwa misimamo yake ya kwamba kitasusia matokeo hayo na uchaguzi huo chama pinzani kitakabidhiwa ushindi huo. Kama hapa anavyoanza kuzungumza. Ripoti za AyoTV pamoja na Millardayo.com kutoka Zanzibar. Mimi naitwa Said Tizrei.
Njama ya kuwatoa mawakala kwenye vituo. Tunazo taarifa kuwa ZEC pia inapanga njama za kushirikiana na Chama cha Mapinduzi na vikosi vya SMZ chini ya uratibu wa viongozi wa KMKM na KVZ kuwaondosha mawakala wetu. Aidha, wakati wa upigaji kura, ukusanyaji wa matokeo na uhesabuji kura, wanatumia njia zozote kuhakikisha kuwa wanawatoa kwenye vituo ili kupenyeza kura feki na kuharibu matokeo halali. Tatu, kupika matokeo. Tunajua pia kuwa tayari kumeandaliwa matokeo ambayo wanayo mikononi mwao na kwamba hayo ndiyo wanayopanga kuyatangaza badala ya yale yatakayotoka vituoni. Nne, kufuta uchaguzi wa baadhi ya majimbo ya kisiwani Unguja ambayo tayari wametambua kuwa hawawezi kuyapata. Hadi sasa tuna taarifa za majimbo matano ya Pangawe, Mwanakwerekwe, Kijini, Nungwi na Malindi. Watafanya hivyo ili kupanga kuja kufanya marejeo ambayo wanaamini tutayasusia na hivyo kuwapitisha wagombea wao wa CCM wakiwa hawana upinzani wa maana.
Lakini kuhusiana na tuhuma za njama za kutoa mawakala, zote ni tuhuma za uongo, ni tuhuma ambazo wamebuni. Lengo najua wanalijua wenyewe, lakini vile vile kusema tuhuma ya kupika matokeo na yenyewe ni uongo. Ningetaka kama na uthibitisho afanye hivyo ili wananchi waweze kuelewa. Lakini kikubwa mara nyingi na tuna mifano au tuna uzoefu na mambo kama hayo, hususan katika chama hicho cha ACT. Wanatayarisha story au matukio ambayo baadaye wanakuja wanafanya wao wenyewe. Naweza nikatoa mfano wa uchaguzi wa Mtambwe. Mgombea wao wa uchaguzi wa marudio, mgombea wao alitoka alisema kwamba amemkamata mtu na kura. Alikuwa anaambiwa kura zaidi ya moja, swala ambalo alikuwa si la kweli, na tulifanyia uchunguzi tukagundua ni yeye mwenyewe alitupa kura kwa nje, alafu baadaye akaifuata ndo akatoka nayo nje na kuita waandishi wa habari ili kuleta taharuki. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo wanayasema, ni mambo ambayo huwa baadaye wanakuja wanayafanya, alafu wasema tulisema kwamba tume itafanya hili na hili, ambapo kitu ambacho si cha ukweli. Lakini inasikitisha sana na ni aibu kuona mtu ambaye mweledi wa sheria kutoa taarifa za uongo na za uzushi, taarifa ambazo hawezi kuthibitisha kwa sababu ni za uongo. Ni aibu kwa kweli.